Yesu apewe sifa. Haleluya. Next slide, jinsi mnyama atakavyowashinda watakatifu. Eneo hili limeulizwa na mimi nimeona ni vyema leo nilitolee ufafanuzi. Ufunuo 13 mstari ule wa 7 hata ule mstari wa 9, lakini nimeweka mkazo pia kwa kuandaline maneno. Akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Hakuna sehemu ambako hajapewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akikwambia yeye ndo anatawala ulimwengu, amepewa mamlaka kila jamaa, kila kabila, lugha yoyote ile na taifa lolote lile, yeye amepewa mamlaka, anaingiza mambo yake. Yaani hata kwenye jamaa za kwenu wapo wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapo. Mnaweza mkaenda kwenye kikao cha familia yanayopitishwa, hapa yupo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakufunua macho na akili na masikio ili unapotembea uiangalie dunia hii kwamba anayetafutwa ni wewe. Yaani hata kwenye kikao chenu cha wanandugu, sikiliza kile kikao. Haleluya. Mpaka kinaisha utajua alikuwepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hili sio la Mungu, hili la kwake. Familia nyingi, jamaa nyingi leo zimefarakana. Bwana Yesu asifiwe. Zina magomvi, zina shida, kwa sababu anayesababisha hivyo yuko jamaa ambaye kakamatwa na yeye na anatumiwa. Kama unavyoona leo kuna mfumo wa serikali mpaka kwenye ngazi ya chini, sijui ya kata, mpaka mjumbe wa nyumba kumi kumi. Shetani yeye ana mfumo mpaka kwenye familia yako mule mule, kwa sababu adui ya mtu ni watu wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Unapoambiwa nyumbani mwako, ina maana pale nyumbani mwako yuko adui, ina maana ameweka nyumbani kwako adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 8 anasema watu wote wakao juu ya nchi watamsujudia. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambaye wa makini jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kama ameweka kila sehemu, ana mamlaka kwenye jamaa, kwenye kabila, kwenye lugha, si wa Kiingereza, si wa Faransa, si wa Swahili, si wa Leno, si wa nini, kule kote ana watu. Bwana Yesu asifiwe. Na taifa, wote wakao juu ya nchi watamsujudia. Wewe umsujudii na kumwabudu kwa kupiga magoti unapozitii amri, sheria na maagizo ambayo wao wameyapitisha, tayari umeshafanya ibada kwao. Bwana Yesu asifiwe. Umeshajiunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema unamsujudia, hatusemi unampigia magoti kama unavyofikiri. Hizo amri na sheria na maagizo yanayotawala mfumo wa maisha yako toka asubuhi mpaka jioni, hiyo ni mifumo iliyowekwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anasema usiibe, usiseme uongo, mheshimu baba yako na mama yako, upate kuwa na siku nyingi hapa duniani. Haleluya. Usimwazie mwenzako uongo, usimwazie mambo mabaya. Hiyo ni mifumo ambayo inatawala toka, yaani hata ukiwa peke yako nyumbani umelala, mfumo wa Kristo unatakiwa kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa peke yako nyumbani, unawaza uzinzi, unawaza pombe, huo tayari ni mfumo wa shetani unakutawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwe makini, na ndio maana mstari wa 9 katika Ufunuo ile 13 anasema mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akiwa na sikio na asikie. Na ndio maana hapa tunakujaga kuzungumza sasa. Kwa mfano, mfumo wa urembo wa dunia hii, haleluya, umeletwa na Mungu au umeletwa na shetani? Mwenye masikio Apate kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtumwa tu ninayetimiza wajibu wangu niliopewa na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majira na wakati wangu, maana na mimi nitatoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni vizuri ukafunuliwa macho ukayatazama kila jambo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mwepesi kukurupuka na kutenda jambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bali angalia, ili limetoka kwa Mungu. Kama lijatoka kwa Mungu, limetoka kwa nani? Na kama lijatoka kwa Mungu, nini malengo ya huyu? Huu mfumo kataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninajaribu kuangalia sasa jinsi ambavyo huyu shetani au danganyaye ulimwengu, jinsi ambavyo anatumia mfumo wa huyu mnyama, ndio mifumo ya serikali na falme, kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Ukisoma katika ile Mathayo next Friday 23 mstari ule wa 29 hata ule mstari wa 33. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, mnajenga makaburi ya manabii na kuyapamba makaburi ya wenye haki. Hawa ni wenye haki au ni watakatifu waliokufa na manabii. Nanyi mwasema, kama tungaliishi wakati wa baba zetu, tusingalikuwa tunashiriki katika kumwaga damu ya manabii hao na watakatifu ambao makaburi yao yapo. Yesu anasemaje katika mstari wa 31? Hivyo mnajishuhudia wenyewe kwamba ninyi ni wana wa wale waliowaua manabii. Nyinyi ni watoto wa wale wazazi wenu waliowaua manabii. Mstari wa 32, kijazeni kipimo cha dhambi ya baba zenu. Ninataka kukwambia neno moja. Ukisoma Biblia vizuri katika Ufunuo, kipo kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kipo kikombe cha ghadhabu ya Mungu kinachojaa hasira kwa sababu ya watakatifu wanaouliwa duniani, kwa sababu ya ushuhuda wa neno la Mungu. Haleluya. Kile kikombe kinasubiriwa kijae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo kuna idadi ya watakatifu na manabii na wenye haki wanaotakiwa kufa ili kikombe cha ghadhabu ya Mungu kile kinachohusiana na damu za watakatifu kipate kufurika, na kikishafurika, kizazi hiki kitalipa damu zote za manabii waliouliwa toka enzi za yule Abeli mpaka Zakaria aliyeuliwa patakatifu patakatifu. Na ndio maana anasema kijazeni, katika ule mstari wa 32 imetoka kusema kijazeni kipimo cha dhambi ya baba zenu. Ina maana wale mababa walioua manabii, mitume na watakatifu wamekijaza sehemu akijajaa. Kwa hiyo kadiri watakatifu wanavyouliwa duniani, jinsi damu zao zinazidi, ndicho kikombe cha ghadhabu ya Mungu kinajaa, na Mungu atakuja kukibatilisha kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi hichi kwa damu hiki. Kwa hiyo moja kati ya mbinu ambazo shetani anazitumia kuwashinda watakatifu, Bwana Yesu asifiwe, moja kati ya mbinu hizo ni kuwaua. Abeli aliuliwa. Hata Yesu mwenyewe alimsulubia, wakamuua, wakajua kwamba amekufa, ameshindwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposikia ya kwamba watakatifu watashindwa, Bwana Yesu asifiwe, na kila yule ambaye jina lake alikuandikwa katika kile kitabu cha uzima atamsujudia huyu mnyama. Watakatifu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima watakufa, lakini hawatakubali kumsujudia huyu mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Kufa katika mwili tutakufa, lakini kumsujudia huyo mnyama hakuna. Sawa sawa na Meshaki, Shadrach na Abednego. Hawa Walisema kama mnataka kututupa katika tanuru lile la moto lililokolezwa mara saba, tutupeni tufe, lakini kusujudia lile lisanamu no. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hata watakatifu wa leo wapo tayari kufa, lakini wasifanye jambo linalomchukiza Mungu. Sasa jiulize, ni mangapi wewe unayatenda tena kiwepesi ukisema nitatubu? Bwana Yesu asifiwe. Je, hizo ndio tabia za watakatifu ambao majina yao yameandikwa kule mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana naweka mkazo, nasema jiangalie, kama ni mwepesi wa kukimbilia dhambi, uwe na uhakika jina lako haliko sehemu salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Next Friday inazungumza katika mstari ule wa 33 hata ule mstari wa 36, anasema ninyi nyoka. Unapomwona Yesu anamuita mwanadamu nyoka, sio nyoka, kwa sababu anaona nyuma yao wanachokifanya liko nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani Yesu anamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani. Angetumia tu kabisa, rudi nyuma yangu nyoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ajenda alikuwa anaipenda Petro sio kwake. Yesu aliona liko nyoka, kwa sababu Petro hakuwaza yaliyo ya Mungu, anawaza kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mathayo hiyo 23 kuanzia mstari wa 33 hata ule 36 anasema ninyi nyoka, ninyi uzao wa nyoka wenye sumu, mtaiepukaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu, mstari wa 34, kwa sababu hii tazama, nawapelekea manabii na wenye hekima na walimu, baadhi yao mtawaua na kuwasulubisha, wengine mtawapiga mijeledi katika masinagogi yenu, wengine mtawafuatia kutoka mji mmoja hadi mji mwingine. Hivyo ije damu ya wenye haki wote iliyomwagwa hapa duniani, tangu damu ya Abeli ambaye alikuwa hana hatia hadi damu ya Zakaria mwana wa Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu, itawajia juu yenu. Amini nawaambia, ndio mstari wa 36, haya yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Nataka nikwambie kitu kimoja. Sitaki nikwambie kwamba wewe ni mtakatifu. Haleluya. Hautakufa kwa sababu ya neno la Mungu, lakini kufa kwako sio kufa kama anavyopotea mbuzi tu wa porini. Bwana Yesu asifiwe. Amepigwa na mshale amekufa. Hapana. Mungu anahesabu kila damu ya mtakatifu inaomwagwa kwa ajili ya neno lake, na yeye ameweka siku ya ghadhabu kwa ajili ya kulipiza ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena katika vikombe saba vya ghadhabu ya Mungu, vikombe cha pili na cha tatu ni vikombe vya kubatiliza ulimwengu kwa sababu ya damu ya watakatifu iliyomwagwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Narudia tena, viko vikombe saba vya ghadhabu ya Mungu. Katika vikombe saba vya ghadhabu ya Mungu ambavyo vimejaa mapigo ya Mungu hapa duniani, vikombe viwili, kikombe cha pili na cha tatu, ni vikombe ambavyo vinaubatilisha ulimwengu, vinaupiga ulimwengu mapigo yanayotokana na damu za watakatifu manabii wa Mungu aliye juu zilizomwagwa hapa duniani kwa sababu ya neno la Mungu na ushuhuda wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wao kwa jinsi ya dunia wataona wametushinda, lakini kwa jinsi ya rohoni, Bwana Yesu asifiwe, sisi hatujashindwa, kwa sababu Ya Mungu hawayajui. Bwana Yesu asifiwe. Wanapokuwa wewe kama mhubiri wa Injili, so unajua ndio mwisho wako wa kuhubiri tumemshinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umeenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini damu yako ile itarudi. Bwana Yesu asifiwe. Wale wale ambao yawezekana ni wao au yawezekana ni watoto wao au yawezekana ni wanaoshiriki kutoyatii mapenzi ya Mungu watakwenda kunywa kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Haleluya, kilichotokana na damu hizo watakatifu. Kwa hiyo unaposikia shetani akapewa mamlaka akafanya vita na watakatifu naye akawashinda, anawashinda kwa namna ya mwili, lakini kwa namna ya rohoni watu hao, Bwana Yesu asifiwe, wamekwenda kupumzika kwa Baba na damu yao haijamwagika bure. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 6 mstari wa 9 na ule mstari wa 11. Alipoivunja ile muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho za wale waliouawa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda walioutunza. Bwana Yesu asifiwe. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, hata lini, ee Bwana Mwenyezi uliye mtakatifu na mwaminifu, kutokuwahukumu na kuwalipiza kisasi juu ya watu waishio duniani kwa ajili ya damu yetu? Kisha kila mmoja wao akapewa joho jeupe, nao wakaambiwa wangoje kwa muda kidogo zaidi mpaka idadi ya ndugu zao, ndugu zao kina nani? Watakatifu na manabii na watumishi wenzao watakaouawa, watakaokufa kama wao walivyouawa, itakapotimia. Yaani ina maana kwa lugha ya kawaida, wakati unabii huu unaonyeshwa, haleluya, kama walikufa watakatifu 1000, wanatakiwa tena kuanzia hapo wafe tena wengine watakatifu 1000 damu, kikombe kitabu. Na hapo baada ya kisha wakishatimia, Bwana Yesu asifiwe, ndipo Bwana ataanza kulipiza kila damu iliyomwagwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, kile kikombe cha ghadhabu ya Mungu juu ya damu ya watakatifu wanaouliwa duniani, wakati Yohana anaonyeshwa maono haya, kilikuwa kimefika nusu, kinahitajika nusu nyingine. Bwana Yesu asifiwe, ili kijae, ili sasa malipizo na ghadhabu ya Mungu juu ya damu ya watakatifu waliomwagwa toka enzi za Abeli, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, mpaka Zakaria, Bwana Yesu asifiwe, zilizomwagwa zote zitalipizwa. Haleluya. Kwa hiyo huo muhuri wa tano ni muhuri, na kumbuka ya kwamba katika Ufunuo tuna mihuri saba, tutaendelea kuyasoma mbele. Tuna mihuri saba, lakini muhuri wa tano umejaa habari za watakatifu waliouliwa, haleluya, kwa ajili ya neno la Mungu na ambao walikuwa wanatunza ushuhuda wao. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wale ambao hawakuyapenda maisha yao watakufa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe sema utakavyo, ukimaliza mimi na Yesu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Umemaliza, mimi naendelea na Yesu. Fanya vitimbi vyako, mimi naendelea na utumishi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Maana zamu yangu ndio hii. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Unapanga kuniua, haka wewe timiza tu, maana kadiri mnavyoua watakatifu ndivyo ambavyo ile siku inazidi kujaa na kikombe kinazidi kufurika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ipo siku ambao ulimwengu utakunywa damu za watakatifu waliouliwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliotunza. Asomaye na afahamu. Heri mtu yule asikiaye maneno ya unabii huu, na yeye asomaye na kuyaweka moyoni. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kisoma katika Next slide, Ufunuo 16 mstari ule wa kwanza hata mstari wa 3. Kikombe cha ghadhabu. Hichi ni kikombe kinachojaa ghadhabu ya Mungu. Yaani akijai ghadhabu kwa sababu kuna mtu kazini. Hicho ni kikombe kingine. Bwana Yesu asifiwe. Akijai ghadhabu kwa sababu kuna mtu katukana. Akijai ghadhabu kwa sababu umemuua jirani yako. Je, huyo jirani yako uliyemuua ni mtakatifu? Kama sio mtakatifu, hichi sio kikombe chako. Kuna kikombe cha ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya watakatifu wanaouliwa kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda, Bwana Yesu asifiwe, wa Kristo Yesu. Ndio Ufunuo 16 mstari wa kwanza hata wa 3 anatueleza. Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka mle hekaluni, haleluya, ikawaambia wale malaika saba, nendeni mkayamwage duniani hivyo vikombe saba vya ghadhabu ya Mungu. Kuna vikombe saba vilivyojaa ghadhabu ya Mungu. Malaika wa pili akalimwaga kikombe baharini, nayo ikabadilika kuwa damu kama mtu aliyekufa. Kila kiumbe ya hai kilichokuwa ndani ya bahari kikafa. Kwa hiyo kikombe cha pili kimejaa ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya damu ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hichi kitakapomwagwa duniani, kitamwagwa baharini, kila kiumbe kilicho hai baharini kitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kila kilicho hai baharini kitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Asomaye na afahamu. Ukisoma katika Ufunuo 16:4 mpaka 7, akaja malaika watatu akamwaga kikombe katika mito na chemchemi za maji, nazo zikawa damu. Ndipo nikamsikia malaika, ndio mstari wa 5 anaandika, huyu malaika msimamizi wa maji akisema, wewe una haki katika hukumu hizi ulizozitoa, wewe uliyeko, uliyekuwako, uliye mtakatifu, kwa sababu umehukumu hivyo. Mstari wa 6, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu wako na manabii wako, nawe umewapa damu wanywe kama walivyostahili. Nikasikia madhabahu ikiitika, naam Bwana Mungu Mwenyezi, hukumu zako ni kweli na hakika. Kwa sababu wamemwaga damu, watapewa damu hizo kuzinywa. Mito, bahari, chemchemi zitajaa damu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baharini viumbe vyote vilivyo hai vitakufa, na wale ambao watakuwepo wakati ule duniani watapaswa kunywa maji haya yaliyokuwa na damu ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ufunuo 17 mstari wa 6, nikaona kuwa huyo mwanamke alikuwa amelewa kwa damu ya watakatifu, yaani damu ya wale watu waliouawa kwa ushuhuda wa Yesu. Huyu ni mwanamke aliye mkuu wa machukizo yote, ndio kahaba mkuu. Damu za watakatifu zinamlevya, kwake ni silaha inayomfanya asiweze kutimiza kazi yake uharibifu kama alivyokusudia. Ina maana kama isingekuwa damu ya watakatifu, spidi ya huyu mama wa makahaba ambaye ndio mama anayesimamia machukizo yote duniani, machukizo yangekuwa ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini damu za watakatifu zinamlevya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema eneo lingine ambalo Bwana ametamani mimi na wewe tuendelee kuitafakari kwa habari ya kushindwa kwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hili eneo la Mathayo 24 mstari wa 3 hata ule mstari wa Alipokuwa ameketi kwenye mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamjia mahali pasipo na watu, mahali pa faragha. Baadhi ya tafsiri za Kiswahili inasema wakamuuliza, tuambie mambo haya yatatukia lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya ule mwisho wa dunia? Yesu akawajibu akasema, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakidai mimi ndiye Kristo, nao watawadanganya wengi. Mathayo 24, 24, 25. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo na kufanya ishara kubwa na miujiza mingi ili kuwapotosha hata ikiwezekana wale walio wateule hasa. Kwa maana yamkini, nasema yamkini hata walio wateule wataongopewa. Angalieni, nimetangulia kuwaambia mapema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema uongo unaweza kuwashinda watakatifu, lakini kama watakatifu wakiangalia vizuri wanaweza kuushinda uongo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapoendelea kuambiana maneno haya, yanaendelea kukufanya wewe kuwa makini na mwangalifu zaidi, ili usije ukaanguka katika mtego wa uongo wa adui shetani, ambao lengo kubwa ni kudanganya ulimwengu. Yamkini hata walio wateule wataongopewa na uongo huo. Haleluya. Next slide inasema, kwa nini mnyama huyu anaonekana anatoka baharini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini baharini? Kwa nini mnyama huyu anatoka baharini? Yohana anaonyeshwa mnyama anatoka baharini, lakini Danieli naye anaonyeshwa wanyama wanne wanatoka baharini. Kwa nini wanatoka baharini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma next slide kwenye Ufunuo 17 mstari wa kwanza nitaruka wa tatu na ule wa 15, inatupa tafsiri nini maana ya bahari. Mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na yale mabakuli au vikombe saba akaja akaniambia, njoo nitakuonyesha adhabu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Mstari wa tatu ndipo akasema, kisha yule malaika akanichukua katika roho akanipeleka nyikani. Huko nikamwona mwanamke mmoja ameketi juu ya mnyama. Mnyama huyo ni mwekundu, aliyejaa majina ya makufuru mwili mzima. Mnyama huyo alikuwa na vichwa saba na pembe 10. Ni yule yule mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Sema anafunuliwa tena, anaonyeshwa mnyama yule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Juu yake amepanda yule mama makahaba. Kwenye mafunuo ya kwanza anaonekana mnyama yule anatoka baharini. Kwenye mafunuo haya anaonekana mnyama yule amembeba mama makahaba juu yake, lakini yule mama makahaba yuko juu ya mnyama na yule mnyama yuko kwenye maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana huwezi kuwa juu ya mnyama afu kuwa juu ya maji. Sijui umenielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama yuko juu ya mnyama. Haleluya. Narudia tena, nitakuonyesha adhabu ya yule kahaba mkuu aliye juu ya maji mengi. Mwanamke mmoja ameketi juu ya mnyama mwekundu aliyejaa majina ya makufuru, haleluya, ya Mungu mwili mzima. Mnyama huyu alikuwa na vichwa saba na pembe 10. Kisha yule malaika akaniambia, ndio mstari wa kwenda, yale maji unayoyaona yule kahaba akiwa ameketi juu yake ni jamaa za watu, makutano, mataifa na lugha. Yale maji mengi ni watu, ni makutano ya watu, jamaa za watu ambao wanamilikiwa au wanatawaliwa na kazi za huyu mama makahaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomwona mnyama anatoka kwenye maji, Bwana Yesu asifiwe, Atoki kwenye maji kama maji bahari, anatoka katikati ya jamaa kubwa za watu, ili yani yeye ndiye atakayekamata, haleluya, jamaa kubwa za watu. Ukisoma katika Ufunuo 13 mstari wa 7, akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uweza juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Haya ndiyo maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maji mengi ni kabila za watu, jamaa za watu, watu wa lugha mbalimbali na mataifa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Aliyopewa huyu mnyama, Bwana Yesu asifiwe, amepewa uweza juu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kila anayemwamini Yesu anapewa uweza wa kufanyika mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Yesu ana uweza wa kufanya wewe kuwa mwana wa Mungu. Uweza ule ndio tunapewa sisi, lakini huyu mnyama ana uwezo wa kukufanya wewe kuwa mwana wa upotevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachojaribu kuzungumza mahali hapa ni kwamba uwe makini na mifumo ya dunia, uwe makini kuanzia kwenye familia yenu. Kuna watu kwenye familia yenu mnaweza ukafundishwa neno wakafika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi msifikiri kwamba wanawekwaga alama. Hawa ni watu ambao ndani yao upo uovu. Shetani alipotupwa kutoka mbinguni, ndani yake ulionekana uovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu hata ndani ya familia wapo ambao ndani yao kuna uovu, ambao wenyewe ulipinga kila neno zuri la Mungu lisiloendana na wale wanachokitaka, ila yale tu wanayoona ya kwamba wanayaweza ndio wanayaunga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wao wamejiweka chini ya uwezo wa dunia hii na watawala na miili yao, lakini hawataki kutawaliwa wakiwa chini ya uweza wa Mungu kwa kulifuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo huu ndio ujumbe ambao Bwana ametamani tuendelee kushirikiana leo. Bwana Yesu asifiwe. Ikimpendeza Mungu, Jumapili ijayo tutaweza kuendelea.